Ongezeka, asasi za kiraia zimezuiliwa kwa kiasi kikubwa kushiriki katika mchakato wa uchaguzi wa ndani licha ya kuomba kuruhusiwa kufanya hivyo. Uchaguzi ulioisha huu, kulikuwa na vibali wa serikali za mitaa, kulikuwa na vibali vinatolewa kwa ajili ya kuangalia uchaguzi. Taasisi ambazo zilionekana zina nguvu, zina umahiri hazikupewa, zikapewa taasisi dhaifu ambazo hazikuweza hata kuangalia. Kwa hiyo hilo ni eneo moja wapo ambalo tulipata ushuhuda kwenye mkutano huo. Vitendo hivi havikubaliki kwa maoni yetu, kwa kuzingatia ahadi zilizotolewa na serikali ya kuheshimu, kulinda haki za raia ambazo zimewekwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu imeridhia. Pamoja na hayo, maoni yaliyowasilishwa na asasi za kiraia kuhusu mambo hasi ya vizuizi vilivyowekwa na mawazo yao juu ya kuleta maboresho hayajazingatiwa na serikali. Kwa hilo tunaliona kama ni kikwazo na ni giza fulani nene ambalo tunaliona mbele yetu. Serikali iondoe vizuizi vilivyowekwa na sheria mbalimbali, maana sheria ziko nyingi, ziwe sheria za takwimu, ziwe sheria za NGO, kanuni za mitandao, mambo ya wajibu wa kulinda badala ya kuendelea wao kama taasisi au watu mmoja mmoja kutisha watu wanaotetea haki za watu. Wito kwa sasa sisi wenyewe lazima uwe unajiangalia ndani pia. Tulisema tuna mambo mawili hapo: kuimarisha umoja na mshikamano wetu katika kutetea haki za raia na kupinga vikwazo vyote vinavyochangia kuminya nafasi za kiraia. La pili, kuhakikisha uwazi na uwajibikaji katika shughuli zetu zote. Wakati tunaonyesha vidole, lazima na sisi wenyewe nyumba zetu zikae vizuri. Kwa hiyo na sisi tushikamane, tujenge umoja, lakini pia tusafishe nyumba zetu. Wito kwa umma. Umma wa Tanzania unahimizwa kushiriki kwa bidii katika masuala ambayo yanaathiri maisha ya raia. Okay? Kwa hiyo tunataka umma ujengee uwezo, uweze kujitokeza kusapoti mambo yale ambayo yatasaidia maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo hilo ndio tamko letu tumeitoa leo kwa niaba ya mashirika mengi tu ambayo yalishiriki huko Arusha. Labda sasa niwape wenzangu wajitambulishe majina yao na mataasisi wanayotoka, alafu turuhusu kama kuna maswali.
Ndio, habari jamani.
Tuanzie kwa
Mimi naitwa Leopold Mosha, ni wakili na afisa uchechemuzi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania.
THRDC.
THRDC ni shirika mojawapo ambalo lilishiriki kwenye mkutano huo, na kama asasi za kiraia kwa ujumla wetu tukaja na kutoa mapendekezo haya ambayo yamesomwa hapa.
Mimi naitwa Abdillahi Lugome, natoka Dodoma. Taasisi yangu inaitwa Wajibika na ni moja ya washiriki ambao tulishiriki kwenye mkutano huu Arusha, na kwa pamoja tukaazimia kuja na haya maazimio ili at least basi kuongeza nafasi ya ushiriki wa asasi za kiraia na Watanzania kwa ujumla katika tunasema civic space ile iweze kuwepo kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu.
Sawa.
Mimi naitwa Mr. Mawazo Mataje, natokea shirika la Action Aid Tanzania.
Sawa. Hawa ni wawezeshaji lakini pia ni washiriki. Sawa. Kwa hiyo turuhusu sasa maswali mawili matatu ili tuweze kuhitimisha. Tunaomba na ile karatasi ya majina iende haraka ili tukimaliza mambo mengine yaendelee.
Karibuni kwa maswali.
Wakati anagawa.
Asasi za kiraia zinajitahidi kwa namna ya kipekee sana kushirikisha serikali kuona namna gani ambavyo wanaweza wakafanya mabadiliko ya kisheria, ya kisera. Sasa mara nyingi mikutano, hata mikutano tu ya kawaida ya asasi za kiraia, kwanza huwa tunakutana nao moja kwa moja. Umetolewa mfano hapa wa CSOs Week, wiki ya asasi za kiraia kule Dodoma. Viongozi wengi wa serikali walikutanishwa pale, walifika, mawazo yetu yakatolewa. Lakini pia sio hapo tu. Sheria zinapopitishwa, kwa mfano, sheria hizi ambazo zingine nyingi tumekuwa tukizilalamikia, zinapokuwa kwenye mchakato wa kutungwa, asasi za kiraia kwa ujumla wetu tumekuwa tukijaribu sana Kupeleka maoni yetu kwa serikali na kwa bunge pia. Lakini pia michakato hii imekuwa pia na changamoto zake. Imekuwa na changamoto zake. Itakumbuka kwamba baadhi ya sheria zimekuwa zikipelekwa bungeni kwa hati ya dharura. Serikali inapeleka michakato ya sheria ambazo zina madhara makubwa kwa asasi za kiraia, zinapelekwa kwa mfano kwa hati ya dharura. Mwezi wa 6 tulishuhudia sheria namba 3, Miscellaneous Amendment Act number 3, ambayo imeleta mabadiliko makubwa kwenye mifumo ya uongozi, utendaji kazi wa asasi za kiraia. Tumeshuhudia sheria hii ikibadilisha sheria, ikifanya mabadiliko kadhaa kwenye sheria ya makampuni, kwenye sheria ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, kwenye Societies Act. Sheria hii imeleta mabadiliko makubwa, lakini hatukupewa ule muda ambao tungeweza kukaa nao. Kwanza kwa kupitia sheria hii kutoa mapendekezo, kutengeneza mapendekezo yetu, kuyapeleka kwa viongozi wa serikali na wabunge kwa mfano. Hakukuwa na ule muda ambao ungetuwezesha kufanya hivi vitu. Kwa hiyo utagundua kwamba tunajitahidi sana kukaa na wabunge, kukaa na viongozi wa serikali, lakini iko mifano ambayo serikali imeonyesha kutokutupa nafasi inayostahili. Hiyo Act number 3 ya mwaka huu 2019 ilipelekwa bungeni mwezi wa 6. Mwezi wa 7 ikaja ikapitishwa. Kwa hiyo unaweza kaona namna ambavyo unapeleka mswada alafu unatuambia asasi za kiraia tutoe maoni yetu. Tunatoa maoni yetu ndani ya siku 4 ukaenda kupitisha. Inakuwa ni sawa na bure. Sio unielewa. Kwa hiyo utagundua kwamba tunajitahidi kwa nguvu zetu zote kushirikiana na serikali, lakini pamoja na kwamba wamekuwa tayari kutusikiliza na kuja kwenye mikutano yetu, pale zinapokuja changamoto kubwa kwa asasi za kiraia, changamoto za kisheria, za kisera, bado ushirikiano ule hatujauona. Na pale ambapo tunapeleka maoni yetu yanapokelewa. Mara kadhaa tunafanya mkutano na viongozi wa serikali na watasema kwamba tunatambua mchango wa asasi za kiraia katika maendeleo ya nchi. Tunatambua, tunatambua, tunatambua. Lakini unatambuaje kwa maneno? Kutambua lazima utambue kwa kuweka kwenye sheria, kwenye sera za nchi, ili haki za hawa watetezi wa haki za binadamu ziweze kulindwa na